Rais, nilisema wewe umekuwa mwanairamba. Ulipopita wakati wa kampeni, sehemu zingine ulifanya kampeni, lakini Iramba ulilala. Tunakushukuru sana sana kwa imani yako kwa wanairamba. Lakini si hiyo tu, Mheshimiwa Rais, nchi nzima, na bahati nzuri mimi napata fursa ya kuchungulia kikapu jinsi unakopeleka fedha kwenye wilaya mbalimbali. Nchi zote umewapelekea miradi, lakini kwa wanairamba ulifanya na jambo lingine la tofauti la ziada ambalo ni lazima kama wanairamba tukushukuru. Na mimi najisikia fahari kulisema hili hapa mbele ya wananchi wangu na mbele yako kwamba katika Watanzania wote zaidi ya milioni 61 uliona anayefaa kubeba pochi yako ni mbunge wa Iramba. Tunakushukuru sana sana. Ibagosi laine nampegwisha kasalana mtulani munile ambao akuandia kupigana kwa Marekani mu ikulu ya Marekani. Samia oye! Ili hatulichukulii kwamba ni la kawaida. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nompikia mpaka ku ikulu ya Marekani. Yoinunzu angawale ile na kikwalia munoti lia sodio line kati koiningilingili mbona kwa mama ini. CCM oye! Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo za utangulizi, naomba niseme machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, wewe uongozi unauweza. Kwa sentensi fupi tunayoweza kusema, uongozi unauweza. Kuiongoza nchi yetu umeweza ukaweka na ziada, umeweza kuongoza Tanzania, umeweza kuiongoza Tanzania. Na hii naisema kutokana na tofauti ya kazi ambazo umezifanya na zikagusa maisha ya Watanzania, Mtanzania mmoja mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nimezishuhudia hizi awamu zote. Kwenye awamu ya tatu nilikuwa umoja wa vijana, nilikuwa naingia ingia vikao na nilikuwa nasikiliza taarifa. Kwenye awamu ya nne nilikuwa naibu waziri wa fedha, nilikuwa najua mafungu yanayotoka yote yanayokwenda kwenye wilaya mbalimbali. Na kwenye awamu ya tano nilikuwemo kwenye baraza la mawaziri. Na sasa ukaniamini ukanipatia kikapu. Naona mambo unayoyafanya kwa Watanzania. Mimi ni shahidi wa kwanza wa kuyasema mambo unayoyafanya. Nayaona. Mheshimiwa Rais, Watanzania kwa mamilioni yao wanakumbuka vizuri, kwa sababu hivi vitu unavyofanya vinafanyika kwenye maeneo wanakoishi. Na mimi naendelea kurudia hii kauli ili wajue kwamba haya mambo unayoyafanya, yangekuwa rais, wewe ni rais wa awamu ya sita, ungekuta yote yalishakamilika. Ungekuwa rais wa awamu ya pili, tungesema tumetoka kwenye vita vya ukombozi. Wewe ni wa sita. Lakini rais wa awamu ya sita umekuta kuna tarafa hazina vituo vya afya. Wewe kwenye miaka miwili ukaagiza tarafa zote ziwekewe vituo vya afya, hata ambazo ziko karibu na hospitali za wilaya. Hili si jambo dogo. Tarafa zote kwa mpigo ziwekewe vituo vya afya. Hii unaokoa maisha ya kina mama wajawazito, unaokoa maisha ya watoto, unaokoa maisha ya wazee, kila familia. Lakini sio hilo tu, nilisema na jana, tangu uhuru tulikuwa na CT scan nadhani mbili zinafanya kazi, ambayo zinahusu maisha ya mtu mmoja mmoja ya Mtanzania. Tangu uhuru. Ingekuwa rahisi wewe ungekuta CT scan zimeshafika mpaka kwenye tarafa, lakini ndani ya miaka miwili umeweka CT scan mikoa yote ya Tanzania kwa mpigo. Lakini sio hiyo tu, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na MRI 4. Watu walikuwa wanafuata majibu Dar es Salaam mikoa yote, lakini kwa mpigo umepiga 13 kwenye mikoa yote, rufaa zote umepiga MRI. MRI kwenye hospitali za rufaa na za kanda zote umezipiga MRI. Mheshimiwa Rais, haya mambo ni mambo yanayogusa maisha ya Watanzania. Kwenye umwagiliaji, jambo ambalo nchi hii tumekuwa tukiimba miaka yote kwamba kilimo ni uti wa mgongo na Watanzania walio wengi ni wakulima. Mheshimiwa Rais, Tulikuwa na ekari chini ya 700,000 ambazo ziko chini ya umwagiliaji. Ndani ya kipindi chako hiki cha miaka miwili sasa miradi inayoendelea inapiga 1,200,000 hekta za umwagiliaji ambazo ni za wakulima wananchi wadogo wadogo. Paka papa papa pena masage papa pena mutoa yapigani bondele ananupa shikole yuko kumwela wako twalele no kumakunda ukayanto ile maiza. Sio hiyo tu, umepiga kwenye kila high school, kwenye kila tarafa zimeendelea kupata high school. Hata hapa fedha ziko mbiani, taratibu za awali zilishaanza pamoja na pale Kizaga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wakati naanza ubunge, barabara zinazoweza kupitika kwenda kati ya vijiji na kata ilikuwa zile tu zinazotoka makao makuu ya kata kwenda kwenye wilaya. Mheshimiwa Rais, ukaiongeza bajeti ya TARURA kutoka takriban chini ya bilioni 300 mpaka sasa ni zaidi ya trilioni 1.3. Kila vijiji sasa vinafunguliwa, wanayaona madaraja mpaka vijijini. Na ndugu zangu huku Usukumani wanaachilia baiskeli usukani, wanasema liaona genzela, wanaachilia linaenda lenyewe. Sasa hivi bajeti ya TARURA imeanza kuwa kubwa kuliko TANROADS. Wabunge wenzangu watakumbuka, kila mbunge alikuwaga anaomba barabara yake ipelekwe TANROADS. Mama, umegeuza equation hiyo, umegeuza hiyo formula. TARURA sasa ina fedha nyingi kuliko hata TANROADS. Hivi jana Mheshimiwa Bashungwa alikuwa anasema, mimi ni mkubwa kuliko TANROADS, tuombee kwa mama tuongezewe fedha zingine. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa pia ya barabara hizi kubwa zinazounganisha mikoa, lakini pia unafanya kazi kubwa kwenye maji. Wizara ya Maji na yenyewe imekufanyia kazi kubwa, wanasikiliza vizuri maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, tangu uhuru tulikuwa na mitambo miwili tena vyuma chakavu tu ya kuchimba visima. Tangu uhuru, wewe miaka yako miwili, kila mkoa umewapatia gari lao la kuchimba visima na magari ya kuchimba mabwawa. Sasa hizi nimetaja tu kazi za